Yawezekana unakijua kitu hiki lakini bado unakipuuzia sana katika maisha yako. Iko hivi, ili uweze kujibu maswali vizuri katika interview yoyote au katika presentation yoyote unayofanya au katika sales yoyote, lazima ujifunze kutafuta taarifa, maarifa, skills na uweze kuviunganisha hivyo vitu vyote ili ukajibu maswali hayo vizuri na uweze kupata pointi nzuri kutokana na eneo ambalo unalihitaji katika maisha yako. Sasa usipoanza kujiandaa mapema, mwisho wa siku utashindwa kupata ufanisi mzuri juu ya kile kitu ambacho umeambiwa ukielezee, kwa sababu hutakuwa na maarifa sahihi, hutakuwa na taarifa sahihi, hutakuwa na information nzuri ambazo watu wanazihitaji ili waweze kuona kwamba kile kitu alichokidhamiria kutoka kwako kinatekelezeka. Vile vile hata katika maisha yako, wakati mwingine unashindwa kufikia target ya kile ambacho umekipanga kwa sababu ya kupuuzia hii tabia ya kutafuta maarifa, kutafuta taarifa, kujifunza skills mpya ambazo zitakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo unapopuuzia hivyo, mwisho wa siku unaishia kufanya vitu vile vile vya kikawaida, vitu vya kimazoea ambavyo vinashindwa kukukuza na kufikia kwenye eneo jingine. Kwa hiyo anza kujitathmini kuanzia leo uweze kujua ni eneo lipi utaanza kujifunza kutafuta taarifa sahihi, eneo lipi utajifunza kutafuta ujuzi sahihi, eneo lipi utaanza kujibobea ili uweze kuwa a post productive change person. It is possible, inawezekana. Anza mapema, na ukishindwa tafuta msaada sahihi ili usaidike na kufanikiwa zaidi. Be the change of yourself.